Asante kwa nafasi zote ambazo umeendelea kusema na sisi neno lako. Tunakusikia Bwana unachokisema. Endelea kutupa utulivu wa ndani na usikivu wa ndani, tuweze kukuelewa vizuri Bwana. Gusa maisha yetu, tuonyeshe njia, tuondoe njia panda, tuelekeze ulichokikusudia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba tuseme amen. Amen. Sijakusikia vizuri, ongeza sauti kwa Bwana, sema amen. Asante sana, asante sana. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Emmanuel Nyambo. Ninaishi pale Dodoma. Nimeoa, nina mke mmoja na watoto wawili. Kwa neema ya Mungu ninamtumikia Mungu katika kanisa la Mungu kwa njia ya mafundisho ya neno la Mungu maeneo mbalimbali. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunijalia kuweza kupata nafasi hii ili tuweze kushirikiana neno la Bwana. Nina imani ya kwamba kuna mambo unayapata ya kukusaidia toka tulipoanza session ya kwanza, lakini pia unaendelea kufurahi kwa ajili ya nafasi ambayo Bwana anaendelea kutupa zaidi. Bwana asifiwe sana. Kama ndivyo basi naomba kusikia amen. Naomba kusikia amen. Mimi napenda darasa ambalo limechangamka kidogo. Naomba kusikia amen. Asante sana, asante sana. Nashukuru sana. Nimekuja na wenzangu wawili kutoka katika huduma tunayofanya. Mmoja yuko hapa, ni mratibu wa maombi katika huduma tulionayo, lakini mwingine yuko kwenye keyboard hapo, ni mratibu wa kusifu na kuabudu, na wengine tumewaacha pale Dodoma. Ninaomba nianze moja kwa moja kwa kuwa pia muda wetu umesogea, lakini haya mambo machache yatatusaidia kama mwongozo. Kuna kelele ninazisikia, kwa hiyo nashindwa kuendelea na neno kidogo. Sijui ni za vyombo, lakini nafikiri kuna kelele zaidi ya hizo. Upate utulivu ndani. Na ninapoendelea ninaomba ya kwamba kama ukiweza kutokuwa na mizunguko mizunguko ni jambo jema zaidi. Yaani ukiweza kutulia namna hiyo ukaendelea kuconcentrate, ukaandika notes, kuheshimu kile ambacho Bwana anasema na wewe masikioni. Kama sio lazima sana kutoka nje, basi naomba usitoke, kwa sababu ni nafasi ya muhimu sana. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tunatimiza lengo la kuja mahali hapa, na Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, ndiye tunayetaka kumpa heshima zaidi. Onesimo, nafikiri unaweza kupunguza sauti kidogo, shuke chini zaidi, nasikia kwa mbali kidogo, yeah. Na kwa sababu mnaandika ni jambo jema zaidi. Niliona watu wengi wakiandika kutokea pale asubuhi, ni jambo jema, ni sehemu ya nidhamu. Lakini pia kama hauna mahali pa kuandika, nikuhimize, ni vizuri ukawa na mahali pa kuandika. Kitaaluma ni nidhamu, lakini pia kiroho ni nidhamu katika mazingira yote. Ukiweza, kwa mfano kwenye session ya asubuhi, wakati mwalimu anaendelea, kuna mahali fulani hivi mwalimu anapoendelea anaendelea, unajua vile vitu vinagusa namna ile. Kuna mahali mpaka unatamani uongezee, useme mwalimu, waambie na hiki mwalimu, na hiki. Lakini unasikia Roho Mtakatifu anasema huu sio wakati wake. Subiri labda session nyingine. Lakini wakati mtumishi anaendelea wa pili pale, yeye alikuwa na namna fulani ambayo alikuwa anaruhusu pia mpaka ile Ingiza na hiki, ingiza na hiki. Ni staili mbalimbali ya namna ya kwenda. Na mtumishi pale akaniuliza akasema, hivi mwalimu, naweza nikaingizia kitu hapa kwa mwalimu? Na mimi nikasema, ndio penyewe, ndio penyewe. Na vikawa vitu vya kutusaidia. Lakini katika session na tamani sana ukiweza kupata utulivu kuto kusema sema pia na jirani yako wa pembeni ni jambo jema. Otherwise kama nimepata nafasi ya kukuruhusu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe jamani. Amen. Naomba uandike, andika kichwa hiki. Amua kuanza na kuimarisha uhusiano wako binafsi na Roho Mtakatifu ili akusaidie. Amua kuanza na kuimarisha uhusiano, wengine wanasemaga mahusiano, vyovyote vile. Huko nimeandika uhusiano wako binafsi na Roho Mtakatifu ili akusaidie. Amua kuanza na kuimarisha uhusiano wako binafsi na Roho Mtakatifu ili akusaidie. Naposema amua kuanza, kwa sababu inawezekana tayari una mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa maandiko, ukishaokoka, hiyo ni ngazi mojawapo, umeshaanza mahusiano naye. Huku nimesema amua kuanza na kuimarisha. Kwa hiyo inawezekana pia ukawa umeshaanza, lakini unachohitaji ni kuimarisha. Unaimarisha nini? Uhusiano wako binafsi na Roho Mtakatifu ili akusaidie. Sasa lengo la ujumbe huu au somo hili, yani tutakapofika mwisho kwenye kipindi cha mwisho katika session hii, ukichunguza ndani ya moyo wako ili tuone kwamba tumefanikiwa, ukutane na kitu hiki. Yani lengo la ujumbe ni hii hapa: kuamsha kiu ndani ya mtu na kuanza uhusiano na Roho Mtakatifu mara moja. Kuamsha kiu ndani ya mtu na kuanza, yani ile kiu ikupelekee kwenye matokeo ya kuanza uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu mara moja. Sasa katika utangulizi kuna mambo kadhaa ambayo yatatuongoza. Bwana yuko katikati yetu, atatusaidia. Kama unanielewa nikisema namna hivyo, sema amen. Ndiyo, yuko katikati yetu kwa sababu tumekusanyika katika jina la Yesu, yuko katikati yetu. Kuna mambo kadhaa ya kuzingatia, baadhi ya mambo ya kuyajua. Andika pale baadhi ya mambo ya kuyajua kuhusu Roho Mtakatifu. Baadhi ya mambo ya kuyajua kuhusu Roho Mtakatifu. Yesu, oh Yesu, jina lako lina nguvu. Jambo la kwanza kama unaandika, andika. Jambo la kwanza. Andika hivyo nilivyoandika. Kwa nini mahusiano na Roho Mtakatifu na sio Baba wala Mwana? Utanisikiliza taratibu tu. Kwa nini mahusiano na Roho Mtakatifu na sio Baba wala Mwana. Yaani, kwa nini uamue kuanza na kuimarisha uhusiano wako binafsi na Roho Mtakatifu? Kwa nini tunaweka himizo hili kwa wakati huu? Kwa sababu unapomzungumzia Roho Mtakatifu haimaanishi ya kwamba umemwacha Baba, haimaanishi ya kwamba umemwacha Mwana. Lakini kuna hoja nataka kuweka ndani ya moyo wako. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kabisa sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Alafu mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4 anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sasa mimi naomba urudi tena kwenye ule mstari wa kwanza. Twende taratibu, hakikisha unauangalia. Hata kama unasoma Biblia kwenye simu, hakikisha unazingatia. Katika uandishi wa neno la Mungu, wenzetu wataalamu wanatuambia ya kwamba wakati Biblia inaandikwa, ili Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo wao wanaposoma katika maandishi yale ya kwanza, kuanzia mstari ule wa kwanza namna ile kusoma, wanasoma kwa lugha ya Kiebrania. Na ukienda namna hiyo, kwa mfano, anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, katika maneno ya kwanza wametafsiri lile neno Mungu la kwanza. Naomba unaangalia Biblia kwa sababu nikianza kwenda haraka utaanza kujiuliza ametoa wapi. Lile neno Mungu la kwanza wamelitafsiri kutoka kwenye neno linaitwa Elohim. Elohim itakusaidia kutengeneza notes zako kadri Mungu anavyokusaidia. Najua tumetofautiana kwenye hili jambo, ndio maana ni muhimu sana kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anatamani aandike kila kitu kinachozungumzwa na mtumishi. Mwingine kwenye notes zake utakuta amejaza vifungu peke yake mwanzo mpaka mwisho. Si ndio mwalimu? Mwingine hata haelewi aandike nini mpaka umwambie andika kitu hiki. Sasa mtegemee Roho Mtakatifu. Yako mambo ambayo naweza nikasema andika hili. Kwa kifupi, unachokiandika kwenye daftari, chochote ambacho unaona kitakusaidia, alafu baadaye unaweza usikikumbuke, kiteremshe kwenye daftari. Hata kama umeshindwa kuandika ambavyo mimi nimesema, ndio maana Roho Mtakatifu yupo. Wewe kitafsiri tuko kwenye notes zako, si utasoma mwenyewe. Hapo mwanzo Elohim. Elohim ni neno ambalo kwenye lugha ya kawaida ametafsiri mule ndani. Ukifungua bracket, ndani ya bracket andika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu funga mabano. Alafu fungua tena mabano mbele yake tena. Kwenye lugha ya Kiingereza wanatumia neno gods, yani G yenye herufi kubwa, lakini mbele ina S, gods, kuonyesha ya kwamba ni Mungu lakini katika wingi. Kwa hiyo tunaposoma namna hiyo utasema hapo mwanzo Elohim, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hajasema waliziumba, anasema aliziumba.
Kwa sababu ni Mungu mmoja. Kimoja ambacho nitaka ukione mule ndani, ndani ya Elohim Roho Mtakatifu yupo. Anasema aliziumba mbingu na nchi. Sasa kama unafungua Biblia, fungua pia kile kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 18, haraka haraka. Hakikisha tunaenda pamoja. Isaya sura 45 mstari wa 18. Mtu akipata naweza nikakumruhusu kusoma. Isaya sura 45 mstari wa 18, mimi nimeshapata. Kama umepata mstari wa 18 na tunafuatana na uko active, naomba nikusikie ukisema amen. Kuna watu hawasemi amen, sema amen. Imebidi useme tu amen hata kama huna Biblia. Ule mstari wa 18 unasema hivi: maana Bwana, umeshapata? Anasema maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya. Alafu anasema ndiye aliyeifanya imara. Angalia anachokieleza pale mbele. Hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Alafu kuonyesha kwamba haya maneno sio ya nabii Isaya, kwamba ni ya kwake Mungu, anamkingia kifua Isaya. Anasema mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Nilichotaka ukipate huku, anaposema kwamba mimi, yani Mungu anasema mimi, yeye ndiye aliyeiumba dunia. Alafu anakataa, anasema aliifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Sasa huku tunaposoma mwanzoni huku, huo mstari wa kwenye Isaya unapatana na mstari wa kwanza kabisa wa kitabu cha Mwanzo, anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huyo Mungu ambaye ni Elohim. Hapo usiende kwenye ukiwa, usiende kwenye utupu. Ukiunganisha na hiyo Isaya sura 45 mstari wa 18, ni kama anasema hapo mwanzo Mungu ambaye ni Elohim aliziumba mbingu na nchi zilizokamilika. Ndani yake hakukuwa na ukiwa, ndani yake hakukuwa na utupu, ndani yake hakukuwa na giza. Aliumba ili ikaliwe na watu. Mungu hana kawaida ya kuumba kitu chenye upungufu ndani yake. Ukisoma Biblia mbele unaona namna ambavyo hata ndani ya kitabu cha Mwanzo wakati anaumba, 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 kwa sababu hakuna wa kumsahihisha, anaenda anajisahihishia mwenyewe mbele kule, akaona kila kitu alichokiumba ni chema, si ndio jamani? Huo mstari wa kwanza huo. Kama unasoma Biblia kwa mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, usifungue. Biblia inazungumza habari ya mtu mmoja alikuwa anawekwa kwenye mlango unaitwa mlango mzuri. Wakati wakina Petro na Yohana wanaenda kusali saa 9, saa ya kusali yalikuwa masaa ya kimalango, saa 9, saa 6, saa 12, wanapishanisha masaa matatu matatu. Kwenye Biblia wanasema waliyatoa kwenye mfumo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Biblia inasema wakati wanaenda kusali ile saa 9, saa ya kusali, wakamkuta mtu mmoja ni kiwete. Ukisoma Biblia kwenye ile sura ya 3 ya kile kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema alikuwa kiwete tangu tumboni. Tangu tumboni. Sasa unajua sisi huwa hatutokei tumboni. Tumboni huwa tunapitia, kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 6, anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Usilale usingizi, nitakupointi unisomee Biblia. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Kama Kama unasoma Biblia unajua Yohana alikuja katika utaratibu wa kawaida kabisa. Ameeleza kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza, baba yake alikuwa hekaluni anafanya kazi ya ukuhani, walikuwa hawajapata mtoto na mkewe, lakini walikuwa waaminifu kwa Mungu. Ghafla malaika akatokeza upande wa kuume wa madhabahu. Akaja akampa taarifa juu ya mtoto atakavyokuja. Lakini kwenye kitabu cha Yohana anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu ni eneo katika ulimwengu wa roho ambako huwa tunatokea, alafu tunapitia tumboni, tunakuja huku duniani. Wote tunatokea kule. Hata Daudi kwenye Zaburi anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika, huko uliko kuwepo. Kule katika ulimwengu wa roho ni eneo linaitwa mbinguni kwa Mungu. Kule kila mtu amekamilika, hakuna kilema, hakuna aliyepungua, hakuna mwenye udhaifu, hakuna mwenye matatizo ya kiuchumi, hakuna mwenye shida ya mgongo, hakuna mwenye shida ya pesa. Kila mtu ana kila kitu kutokea huko. Huko ndiko ambako tunatokea. Daudi anasema macho yako yaliniona huko. Kwa hiyo wanaotangulia kuja wanaitwa wazazi, wanaofuata baadaye wanaitwa watoto, ila tunakuja kwa zamzamu. Ukija huku duniani, huku hauji kwa ajili ya kuja kuzaa, hauji kwa ajili ya kuja kusoma shule, hauji kwa ajili ya kuja kuolewa wala kuoa. Hivyo ni vitu unakutana navyo humu duniani kwa ajili ya kutekeleza kusudi. Kuna kusudi unalo ambalo unakuja kulifanya huku duniani. Ukimaliza unarudi ulikotoka. Pointi yangu ya msingi, kwa nini nimekupeleka kule? Anasema yule kiwete alikuwa kiwete tangu tumboni, kwa sababu Mungu hajawahi kuumba kitu ambacho hakijakamilika. Yule ukiwete aliupatia tumboni. Ndio maana Mungu anaruhusu watumishi wake wakina Petro na Yohana, ondoa huo ukiwete, mimi sikuweka tokea mwanzo, uondoe. Kuna mtu mmoja tunafuatana taratibu, sema ameni. Sema ameni basi. Sema ameni basi. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba, aliumba mbingu na nchi zilizokamilika kabisa. Twende taratibu tufuatane pale kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Katikati hapo kabla hujafika mstari wa pili, inasemekana kulipita miaka mingi katikati kabla ya kwenda mstari wa pili. Sisi tukisoma tunasema tu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Yaani ndani ya sekunde tunahamia namna hiyo. Lakini nasemekana kabla hujaenda mstari wa pili kulipita billions of years. Shetani akawa ameingia. Shetani alipoingia akasababisha uharibifu, kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10 anaeleza viashiria vya mahali ambapo shetani yupo. Anamwita mwivi, akija anakuja kwa ajili ya kuchinja, kuharibu na kuua. Alafu Yesu anasema lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo kuonyesha ya kwamba shetani alipita, hata kama hatujamuona kwa macho, huwa tunaweza tukaona viashiria. Unaona, wakati mwingine tunaomba kwa ajili ya watu wenye shida, tunaviashiria kwamba shetani kapita mahali fulani, hata kama yeye mwenyewe hajui, lakini kuna mlango aliufungua, shetani alipita. Mwalimu, mimi nina shida ya kichwa kinanisumbua mara nyingi nikiwa darasani. Tunajua ya kwamba shetani alipita, hata kama hatujajua aliingilia mlango gani. Hiyo ni indicator ya kwamba shetani amepita. Shetani alipoingia akasababisha uharibifu, ndiye akasababisha giza, ndiye akasababisha ukiwa, ndiye akasababisha utupu. Mstari wa pili unatupa taarifa ya kitu ambacho shetani alikifanya. Angalia mstari wa pili, angalia mstari wa pili, angalia mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio maana wao wanapoandika kwenye ile lugha ya kwanza kule mwanzoni, hata Biblia zingine huwa anaeleza, anasema it became. Unajua anavyosema nayo nchi ilikuwa, utafikiri ilikuwa yenyewe, lakini hapa anasema nayo nchi ikawa, maana yake imesababishwa kuwa ilivyo. Mungu hakuweka ukiwa ndani, lakini ukiwa ulisababishwa na aliyeingia, Shetani. Mungu hakuweka utupu ndani, kuna aliyesababisha. Kwa hiyo mstari wa pili unatoa taarifa. Usije ukasahau, usije ukasahau. Hapo mwanzo Elohim, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, aliziumba mbingu na nchi zilizokamilika. Shetani akaingia, akasababisha ukiwa, akasababisha utupu, akasababisha uharibifu na giza ndani yake. Mstari wa pili anatoa taarifa. Kwa hiyo nayo nchi ikawa na nini? Nchi ikawa na ukiwa na utupu na giza juu ya uso wa vilindi vya maji. Ninachotamani ukione kingine hapo. Elohim ambaye ametajwa kwenye eneo la kuumba mara ya kwanza, ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, baada ya tatizo kuonyeshwa pale mbele, amekuja ametajwa Roho Mtakatifu. Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, Mungu akasema. Kwa hiyo kabla hujaenda mstari wa tatu, naomba uzingatie, naomba uzingatie. Mara baada ya kueleza tatizo lililotokea, anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nilichotaka nikuonyeshe cha kwanza cha muhimu, mara baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi zilizokamilika, yeye ambaye ni Elohim, yeye ambaye ni Baba, yeye ambaye ni Mwana, yeye ambaye ni Roho Mtakatifu, ameumba mbingu na nchi zilizokamilika. Tena kwenye Isaya ameweka msisitizo, anasema ni kweli mimi sikuumba ukiwa, ni kweli mimi sikuumba utupu, ni kweli kabisa. Sasa nani aliyesababisha? Ni Shetani ndio aliingia akasababisha, sawasawa na Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Kwa hiyo nini kikatokea baadaye? Nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu, na giza likawa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ni kama wewe sasa unasema basi tunaomba urudi sasa, urejeshe ile hali, uondoe ile hali ya ukiwa, uondoe ile hali ya utupu ndani yake. Alafu Mungu ambaye ni Elohim anakuambia mwanangu, pamoja na kwamba mimi Elohim ndiye ambaye nimeumba kwa ukamilifu kabla ya shetani kuingia, lakini sasa hivi mara baada ya shetani kusababisha tatizo limeingia hapo katikati, katika utaratibu wa Utatu Mtakatifu, anayetakiwa kutangulia mbele na kupewa heshima ni mimi mwenyewe. Ninakuja, lakini nakuja kama Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ni sawa na Baba, ni sawa na Mwana, hawashindani wala hawana ushindani katikati yao. Paulo amewahi kumwandikia Timotheo akasema siri ya utauwa ni kuu. Nilichotaka ni kuonyeshe tatizo limeonyeshwa, aliyetambulishwa mara baada ya tatizo ni Roho Mtakatifu. Usiongee, sawa? Tulia, tuko mbele za Bwana. Muhimu sana. Ninachokuonyesha ni nini? Ni kama vile Mungu anaongea na mimi. Mimi naitwa Emmanuel Nyambo. Ni kama Mungu anaongea na mimi, anasema, wewe Emmanuel Nyambo mwanangu, nilikuumba ukiwa umekamilika kabisa, haukuwa na shida yoyote ile. Ila sasa kuna mahali ulimruhusu shetani bila kujua, na tabia yake ni kuchinja na kuharibu na kuua. Ulipomruhusu ndio akakusababishia udhaifu mahali fulani. Kama nina kichwa kinaniuma, kama nina shida ya pesa, kama nina shida mahali fulani, namwambia sasa Bwana nina shida. Ni kama Mungu ananiambia sasa unahitaji kumsikiliza akikupa maelekezo, ni Roho wangu Mtakatifu. Alafu mimi namuuliza maswali, nasema sasa nikimsikiliza Roho wako Mtakatifu wewe utakuwa wapi? Alafu Mungu ananijibu anasema mimi na Roho wangu Mtakatifu tuko sawa kabisa, wala hatupishani. Ni utaratibu wetu tu wa kufanya kazi. Yeye anapokuja manake mimi nimekuja.
Alafu namuuliza, nasema Yesu sasa atatokea wapi? Anasema yani akishatokea Roho Mtakatifu, Yesu yuko hapo katikati. Ila nakuonyesha namna ambavyo tunafanya kazi kwenye Utatu Mtakatifu. Hii ni hoja ya muhimu ya kwanza. Unapotembea kwenye maisha yako, kwa nini nimekuambia unamhitaji Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anayo nafasi ya kwanza kukuongoza na kukusaidia kwenye hatua zako zote. Nimekuonyesha hapo. Una changamoto unayo kwenye utatuzi wako, Roho Mtakatifu anajua njia unayotakiwa kupitia kutatua changamoto yako. Lakini muhimu kwanza ukajua nafasi unayotakiwa kumpa. Unapompa nafasi Roho Mtakatifu haimaanishi ya kwamba Baba umemweka pembeni. Ndiyo maana anaitwa Roho wa Mungu, hawashindani. Roho Mtakatifu ndiyo maana anaitwa Roho wa Bwana, ana majina mengi. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Yesu, kuonyesha kwamba yeye na Yesu ni kitu kimoja. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Kristo. Roho Mtakatifu ndiye uzima wa Yesu. Kwa hiyo hawapishani, wako pamoja namna hiyo, ila wanakuonyesha namna wanavyofanya kazi. Unataka kudili na changamoto yako, yeye ndiye ambaye atakupa ile hali ya utulivu wa ndani na kujua nani umfuate, uweze kupata maelekezo kutokea kwake, uweze kupata utatuzi wa changamoto ulionayo. Roho Mtakatifu. Hii ni sababu ya kwanza unapojenga naye mahusiano. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Na pale unaangalia, kabla sijaeleza zaidi, angalia kitu kingine kwenye mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kama unanisikiliza vizuri, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sijui kama kuna mtu ameona hapo. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nisikilize, nitakueleza taratibu. Yaani giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ni kama Mungu anasema nataka kuondoa tatizo lililopo, ila angalia jinsi ninavyoliondoa kiushirika. Hii ni namna nzuri ya kujua njia za Mungu kuliko kukimbilia matendo. Neno la Mungu linafundisha, linasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo. Nisikilize, itakusaidia. Watu wazima ni wale wanaojua njia, wanajua kujibu swali la how. Hata darasani ukishaulizwa namna hii, what is, unaweza ukajibu mara moja. How inahitaji mchakato. Unaposikia kwa Roho Mtakatifu akuongoze kiushirika, ni utu uzima. Ni rahisi kusema, si kama hivi tumefunga kwa ajili ya kambi jamani, si ndio? Sema ameni basi kama unasikia. Sema ameni basi. Mbona mmefumba sana midomo yenu? Sema ameni. Unaweza ukafunga unatafuta nguvu, lakini haimaanishi ya kwamba umeongozwa na Roho Mtakatifu katika kutumia nguvu ambazo Mungu amekupa. Ninachokuonyesha ni kwamba giza lipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikaenda ikatulia pale pale. Lakini mara baada ya kutulia pale penye giza, bado solution haikupatikana. Mstari wa 3 ndio unaona Mungu akasema. Nataka nimalize hicho kifungu nihamie kingine pale. Mungu anasema, ni kama Mungu anasema nataka niondoe tatizo. Tatizo ni nini? Si umeona hapo Roho Mtakatifu amekaa juu ya nini? Juu ya giza, mahali ambapo pana giza, juu ya uso wa vilindi vya maji. Na Roho wa Mungu amekaa wapi? Amekaa hapo hapo. Na giza lilikuwa wapi? Lilikuwa hapo hapo. Kwa hiyo unataka kuondoa, nataka kuondoa giza. Kinyume cha giza ni nuru. Kwenye mstari wa 3 ndio Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo Mungu wakati anasema iwe nuru, Roho Mtakatifu alikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha ile nuru inatokea, kwa sababu anathibitisha neno ambalo ni la Mungu limesemwa. Ndio maana hata wakati kwa mfano kama unahubiri, unaonaga wakati mwingine unafundishwa kwamba ukiwa una maneno yako mengi, Mungu hawezi thibitisha hayo maneno yako. Yuko kwa ajili ya kuthibitisha neno lake. Kwa sababu naweza nikakufundisha lakini nikawa na stori zingine nyingi sana. Na kwa sababu nimefunga na nguvu za Mungu, nikasema nitakuombea. Mungu ana kawaida ya kuthibitisha neno, anafuata nyuma neno. Neno. Ndio maana unahitaji kuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu unaweza ukajenga naye mahusiano. Jifunze. Tutaenda taratibu wakati nakwambia kwenye vitu vingine hapa, nataka nikuwekee msingi. Jifunze tangu ukiwa kijana kwenye mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Unasema lakini mimi nimeokoka. Umeokoka ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Huu ndio huwa mwanzo wa kuendelea kwa mtu, kukua kwake, iwe kukua kwenye huduma, iwe kukua kwenye biashara yake, iwe kukua kiuchumi, iwe kukua kwenye eneo lolote lile, kwa sababu hapa unaanza kushirikiana naye. Na kwa sababu tunazungumza habari ya kutengeneza mahusiano, inahitaji jitihada. Kwani umewahi kuona mahusiano eti unataka kwenda kuoa? Wanakuuliza unaoa lini? Unasema hivi karibuni. Umeshapata mtu? Unasema bado. Kuna mchakato wote unao? Unasema kuna siku tu atakuja mwenyewe tu. Yaani wewe umetulia unasema itatokea tu. Haiwezekani, lazima uweke jitihada. Mahusiano yote, na wakishaanza mahusiano huko ndani nitakueleza kuna mawasiliano, kuna kusemeshana, kuna wakati mahusiano yanaingiwa na itilafu ndani yake, lakini kila mmoja humo ndani anakuwa anatamani akae na mwenzake waweze kuongea. Ndivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Sio tu kwa sababu umeokoka wewe umekalili. Toka mwanzo ulikuwa unafunga siku tatu kavu, unapata nguvu za Mungu, unaenda kuhubiri. Kama hivi saa nyingine tukiwa na huduma unakuwa na haraka sana, hata kumsikiliza Mungu usikilize. Mradi umefunga unaenda tu kwenye huduma unakimbia kimbia huko. Mapepo yakishatoka ndio umeshafurahia. Hiyo ndio lugha ya siku hizi. Wakiona mapepo yametoka wanasema tumemwona sana Bwana. Huo utoto. Mungu anachotaka jifunze kumsikiliza na kusikiliza maelekezo. Yesu wakati anafundisha kwenye kitabu cha Mathayo alifundisha hicho kitu. Akasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Si ndio jamani, mnakumbuka eh? Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Hakuishia hapo, akasema wengi watakuja siku ile wakisema, Bwana, mbona tulitoa pepo kwa jina lako? Mbona tulifanya unabii kwa jina lako? Mbona tulifanya miujiza? Alafu kwenye miujiza anasema miujiza mingi kwa jina lako. Alafu Yesu anasema nitawaambia, yani Yesu anawaambia nitawaambia kwa macho makavu kabisa, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tafakari vizuri. Mtu anayetoa pepo ni aliyeokoka, si ndio jamani? Au waaminio, si ndio jamani? Sema ameni basi. Sema ameni basi. Anayetoa pepo ni aliyeokoka. Lakini anatoa pepo, anafanya na uovu. Yesu anasema nitamwambia simjui. Kuna kitu Mungu anakitaka. Yaani usijipime kwamba mahusiano yako na Mungu sasa yameshasogea hatua fulani kwa kuona kwamba pepo imetoka au umefanya muujiza au umekemea pepo au umetoa unabii na ule unabii ukatimia, sio wa uongo, umetimia kweli. Kujifunza kujua njia zake ndio kukua kwenyewe kiroho. Kufunga ni zoezi la kiroho. Hata watu ambao sio Wakristo wanafunga. Jamani, si mnajua hata wenzetu na wenyewe wanafunga, si ndio jamani? Sema ameni basi. Mbona mimi siongelei kichwa? Mimi ningekuwa nafanya hivi mngenielewa. Hata wenzetu wanafunga. Hata wachawi huwa wanafunga. Tumetofautiana nini sasa? Ajenda. Kwa mfano wewe unaomba unasema, Mungu naomba unisaidie.
Nifanikiwe kwenye masomo yangu. Aliye kinyume na wewe mchawi akifunga, anasema na mimi nimefunga, asifanikiwe huyu. Kwa hiyo unaelekea hivi, yeye anaelekea hivi. Ni zoezi tu la kiroho. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume walikuwepo watu fulani walikuwa wamefunga, wamejiapiza kabisa. Wanasema hatuli wala hatunywi mpaka tumuue Paulo. Walikuwa kama 40 nafikiri. Kwa hiyo kufunga haimaanishi ya kwamba sasa unamjua Mungu sana. Hapana. Kuna tabia unaweza ukawa nayo. Wewe hujawahi kusikia wanasema, huyu jamaa ni mtumishi mzuri, lakini ikifika muda wa kula, ye. Utumishi anaweka pembeni. Si ndio mwalimu? Nimewahi kumwona jamaa mmoja anasema mimi sio wale walokole wajinga wa zamani. Anaongea anasema hivyo. Anasema mimi ukinichokoza ninakutandika kama mtu wa kawaida kabisa, alafu baadaye ndio navaa wokovu. Jamaa yule ni mtumishi, nilimwangalia nikawa nacheka. Sasa Biblia gani unasoma hivyo? Eti unavua wokovu unaweka pembeni. Ai, hiyo si iko kwenye matendo ya mwili, kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Matendo ya mwili, ugomvi, ulafi upo pale. Unakula mpaka unavuka mstari mwekundu, eh? Mpaka dishi la rohoni alidaki kitu. Hata wakikuuliza Mungu anasema nini? Chenga rohoni. Ngoja niende taratibu, nitakwambia vitu. Unahitaji ushirika naye Roho Mtakatifu. Na yeye kama vile watu wanavyosemaga Roho Mtakatifu ni nini? Nimewahi kusikia mahali anasema, mwalimu, mimi nilifikiri Roho Mtakatifu atakuwa ni njiwa ambaye yuko kule mbinguni, kuna muda anakuwepo mbinguni, kuna muda anakuwepo duniani. Alafu akasema hivi, yani ni njiwa ambaye hata kule mbinguni hajatulia sehemu moja, hana eneo la kutulia kwa sababu kule hana eneo lake, anazunguka zunguka kiti cha enzi hivi. Mara anaruka huko, anaruka huko, akipata nafasi ya kutua anatua. Inawezekana na wewe hujasema hivyo, lakini una hiyo picha. Mwingine ukishasema Roho Mtakatifu, picha ya njiwa inaingia kwenye akili yake. Mwingine ukisema Roho Mtakatifu, anawaza habari za wingu. Si watu wanasema, hey, jamani kulikuwa na wingu. Roho Mtakatifu sio wingu. Wingu ni alama yake. Mwingine anasema Roho Mtakatifu ni ule moto wa Roho Mtakatifu. Nitakueleza taratibu. Moto wa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu tofauti. Kuna wakati unafunga na kuomba, wewe unafikiri unamhitaji Roho Mtakatifu, kumbe unatafuta moto. Tutaomba, tutaomba. Si nimepewa hii session, tutaomba tu kadri Mungu atakavyotupa nafasi. Wakati mwingine unaomba, nguvu za Mungu zinawafunika watu. Mtu anaanza kusema sasa umeniwekea moto kwenye mwili wangu mpaka mtu anashinda kutembea. Nilikuwa namueleza rafiki yangu hapo, kama wiki moja mbili zimepita, nilikuwa kwenye loji moja hivi. Nikiwa naongea na yule wa reception, dada wa reception, kumbe kuna baba mmoja alikuwa kwenye restaurant anakunywa. Ana ile sio anaita K-Vant sio na nini, anachanganya alafu anapiga makelele. Yaani mimi nina hela, hakuna mtu anayeniweza. Miaka kama 60 hivi. Sasa akahisi kwamba kuna mtu amekuja hapo reception ambaye ndio mimi sasa. Niko naongea na yule wa reception pale. Baadaye akatoka kule kwa fujo, anaanza kuja kuniambia pale, yani wewe ni kama mtoto wangu tu, mtoto wangapi? Anajitambulisha namna hiyo. Huku kalewa. Ukishamaliza kuongea na huyo uje huku. Ananiambia mimi hivyo. Akawa anahimiza, anamwambia na yule dada, nakwambia hivi, akishamaliza kuongea na wewe aje huku. Yule dada anamwangalia tu, maana amewazoea wateja wake. Ikabidi mimi nimjibu ili aache, nikamwambia sawa nakuja. Usiache kuja. Nikamwambia nakuja, nakuja. Si lazima ujifanye mpole. Nilipomaliza nikamwambia yule dada, mimi naenda kumfuata kule sasa. Unaenda sasa? Yeye naenda. Si ameniita. Nikaenda. Nilipoenda pale asema kaa hapa kwenye kiti, ananiamrisha. Nikakaa kwenye kiti. Unajua wewe ni sawa sawa na mtoto wangu. Nikamwambia sawa kabisa, kweli kabisa. Akasema sasa hebu Mletee kinywaji, unataka mletee kama hii anywe. Naambia ni nini? Anasema wenzako tunakunywa hizi gongo, unakunywa nini? Chukua na wewe uanze kunywa mara moja. Unajua Roho Mtakatifu ndani akaniambia anza kazi. Nikamwambia niangalie vizuri usoni mzee, na mimi nimebadilika sura. Niangalie vizuri usoni. Umeona nini? Akasema kama upako vile. Kama upako vile. Nikamwambia piga magoti chini. Hapo haucheleweshi. Nikamwambia piga magoti chini. Kapiga magoti chini. Nikaanza kuomba pale, Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaachilia fire katika ulimwengu wa roho, na haya maroho yaliyomshika ya ulevi ninayaondoa katika jina la Yesu. Zile kelele, unajua alinyosha mikono hivi, ile pombe yake kaweka hapo, alikuwa ameshika shilingi 10,000 anataka kulipia. Akaanza kupiga makelele, Baba, leo napokea upako, leo sijui nakufa mimi, kumbe sifi, lakini leo ndio mwisho wa kunywa hizi pombe. Wakatoka watu kwenye vyumba, wamesimama humo milangoni, naendelea kuteremsha fire. Ninamwambia Baba, haujanileta kwa bahati mbaya, aliponiita amefanya one mistake, na mimi naachilia fire katika ulimwengu wa roho. Baadaye nilipokuja kusema amen, jamaa kainuka anatangaza, pombe kwisha, pombe kwisha jamani, pombe kwisha jamani. Ile 10,000 aliyotaka kununulia kulipia eti mimi ninywe zile pombe, ikageuka ikawa sadaka. Akasema hii nampa Mungu, hii nampa Mungu, hii nampa Mungu. Baadaye nikamwambia hapana, hii si ulitaka kulipia ile pombe? Wewe si hiyo pombe ulisema unaendelea kunywa? Hapana, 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 ni ya kwako. Nikamwambia yule dada, hiyo hapo, hii hapa alikuwa anataka kulipia na nini? Yule dada anamwambia hii alitaka kulipia. Sema hapana, mimi siwezi nikagusa, huo ni moto. Pale ndani pote pakabadilika. Watu wote wanaoingia anasema jamani, mimi nina upako, sitabaki kwenye maisha haya tena, mimi nitakuwa mtu mwingine. Akaanza kunieleza na shida zake zingine alizonazo. Yule mtu wa kawaida sasa akaja, tukaanza kuongea. Yaani maisha yangu mimi hivi, kwani nilianza kunywa pombe, watoto wangu wanateseka, mke wangu anateseka. Yule ndio mtu wa kawaida. Ngoja nikueleze la pili hapo. Sehemu nyingine tulienda, ngoja nikueleze, na hii ilitokea kwenye lodge. Tulienda mahali kwenye huduma na mke wangu. Wakatuweka kwenye lodge moja, tukiwa tunakaa pale, mama mmoja ndo akawa anatuhudumia, alafu kuna vinywaji wameweka kwenye kibaa chao mule ndani. Yule mama kila muda anakuja anasumbua sumbua kwenye chumba chetu, anagonga, mchungaji, mnahitaji niwanyoshe nguo? Baada ya muda tunamwambia hapana. Baada tena atakuja anagonga, mchungaji, kuna kitu chochote mnakihitaji? Tunamwambia hapana. Atakaa tena baada ya muda, mchungaji, kuna kitu chochote? Tukasema afu huyu kuna kitu anatafuta, subiri. Sasa tulikuwa na mke wangu alafu na mtoto wetu mmoja. Siku ya kwanza tunaendelea, anaongea ongea maneno mengi kila akituona. Siku nyingine alikuwa anagonga anagonga, nikiona disturbance siitiki. Mchungaji umetoka? Kimya. Baadaye anakuja kushtuka natoka. Mbona ulikuwa uitiki? Na mimi tulikuwa tunaongea na Mungu. Kuna siku akaja akasema, yani tangu mlivyokuja hapa wateja wanakuja wengi kuliko kawaida jamani. Nyinyi mmekuja na baraka, msiondoke. Kwani mnaondoka lini? Tukaendelea kukaa. Ile siku ya mwisho tunamaliza, gari iko kama hapo nje, tumepaki kwa ajili tunapakia mizigo tuanze kuondoka. Ametusaidia kuweka mizigo mule, tunaanza kuondoka. Baada kwa ndio mnaondoka jamani? Tunasema tunaondoka. Mtakuja kuja tena siku nyingine? Naambia tutakuja Mungu akitujalia. Unataka tukuombee nini? Yani mimi nakunywa sana pombe, sizipendi pombe mchungaji. Pale chini palikuwa pana zege. Mke wangu yuko kwenye gari, tumeacha mlango wazi. Ndio tunataka kumwachia baraka tuondoke. Mwambia kwa hiyo unahitaji nini? Niombeeni. Mapepo yanitoke mimi. Sitaki mimi pepo la pombe. Nikaweka mkono hivi mara moja. Weka mkono, alipiga kichwa chini. Unajua amepiga kichwa kama utafikiri anaenda kupasuka. Mke wangu akageuka kufanya hivi, amepona kichwa kweli. Yuko peke yake kwenye hiyo hoteli. Alivyoinuka, maneno mengi, shetani ameshaondoka, shetani ameondoka, shetani ameshaenda, ameenda zake, hayupo tena mchungaji, shetani ameshaondoka. Tukasema ameshaondoka na sisi ndio tunaondoka hivyo. Kuna wakati unaweza ukaenda hivyo ukafikiri ndio Mungu Anatembea na wewe. Mimi ninachokizungumza ni ushirikiano wako na yeye, mnavyoweza mkahusiana naye kutokea ndani. Mungu anisaidie nizungumze pointi hizi mbili tatu hapa mbele. Jambo la pili, andika jambo la pili. Huwezi kumjua Mungu bila Roho Mtakatifu kumfunua. Hiyo nataka niende haraka hapo. Huwezi kumjua Mungu bila Roho Mtakatifu kumfunua. Hiyo unaangalia kwenye Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa 13. Yohana Mtakatifu, kuna dakika kidogo tu hapo, kwa hiyo twende haraka haraka, jitahidi. Naona muda umesogea. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13. Alafu utafungua na Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Na Luka sura ya 24 mstari wa 45. Sasa ukianzia ile Yohana sura ya 16 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: lakini yeye atakapokuja, kwa sababu kama unasoma habari za Roho Mtakatifu, nisikilize, sikiliza, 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 sikiliza. Hii sura ya 15, 14, 15 na 16. Yesu amezungumza pia habari za Roho Mtakatifu akirudia, yeye ni msaidizi, yeye ni msaidizi. Kama unajifunza habari za Roho Mtakatifu, kwa sababu lazima jambo lolote ambalo unafundishwa hapo, msingi wako hakikisha unaenda kwenye neno la Mungu kutafuta. Hapa amezungumza sana habari za msaidizi. Na huyu Yohana huyu ni mmoja kati ya wale wanafunzi wa Yesu, wale wanafunzi 12 waliokuwa wanaitwa Thenashara. Tofauti ya mwanafunzi huyu na wanafunzi wengine, huyu ndiye alikuwa mwanafunzi ambaye Bwana alimpenda. Si umesomaga kwenye Injili nasema mwanafunzi yule ambaye Bwana alimpenda, si ndio jamani? Sema ameni basi. Sema ameni basi. Huyu ndiye mwanafunzi ambaye wanasema hata kwenye ushirika na Yesu alikuwa na ushirika mkubwa zaidi, hata zaidi ya Petro. Yeye kuna wakati fulani aliegemea kwenye kifua cha Bwana. Ndiye ameandika hiki kitabu cha Yohana Mtakatifu, ndiye ameandika waraka wa Yohana, ndiye ameandika Ufunuo wa Yohana. Kule kwenye Ufunuo wa Yohana amepewa ule ufunuo, ilikuwa ni miaka 60 baadaye, baada ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, akaja akamtokea. Kwa hiyo anapoandika pia habari za ushirika anamaanisha anachokiandika. Angalia mstari ule wa 13, hiyo sura ya 16, anasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu anapokuja kama Roho wa kweli, anakuja kwa ajili ya kuifunua kweli. Angaliaga na majina yanavyokuwa yanatumika, vingine anajitahidi ni kuongezea hapo. Atawaongoza watie kwenye kweli yote, maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Mstari wa 14, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Yesu anaonyesha namna ambavyo Roho Mtakatifu anavyozungumza, namna ambavyo atayanena yale ambayo anayasikia. Anayasikia kutoka wapi? Si kwa Yesu. Yesu anaongea, Roho Mtakatifu anasikia, Roho Mtakatifu anayaongea kwetu. Roho Mtakatifu akiongea unasema Mungu amesema na mimi. Haujakosea, ni Mungu amesema na wewe, lakini Roho Mtakatifu ndiye ameleta sauti ya Mungu kwako. Anasema yeye hatasema ya kwake mwenyewe, bali kila atakayoyasikia atayasema, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwenye ile Wakorintho wa kwanza 2:10 anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mwenye nia ya kutaka kujifunua ni Mungu, lakini ameshindwa kujifunua mwenyewe. Katika utaratibu wa kawaida, hiyo kazi ya kumfunua yeye amemwachia Roho wake Mtakatifu. Ndio maana neno Roho pale unaona lenye ara kubwa kuonyesha jina la Roho Mtakatifu.
Ni tofauti mojawapo ambayo inaonekana. Roho ya ara ndogo mara nyingi roho ya mwanadamu, au kutegemeana na namna ambavyo imeandikwa pale. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Unasema nataka nimjue Mungu. Mwenye kazi ya kumfunua Mungu ni Roho Mtakatifu. Kadri unavyomjua Roho Mtakatifu na kuhusiana naye. Sasa kumjua sio kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa unamjua lakini haujaruhusiwa kufundisha. Lakini unahusiana naye, amekupa kitu kingine kufundisha kama unafundisha. Kadri unavyomjua anamfunua Mungu. Mwenye jukumu la mafunuo katika ufalme wa Mungu kwenye utatu ni Roho Mtakatifu. Shetani anayajua maandiko lakini hana ufunuo. Roho Mtakatifu anapolifunua neno la Mungu anatufunuliaga sisi. Hapo tunapishana na shetani. Maandiko hayo anayasoma. Ndio maana wakati Yesu anajaribiwa, shetani anamwambia imeandikwa, na Yesu anasema imeandikwa. Shetani anasema imeandikwa, na Yesu anasema imeandikwa. Na Yesu alifanya quotation zote kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sijui kwa nini mpaka leo naangalia. Zote Kumbukumbu la Torati. Nilichotaka nikuonyeshe, unataka kumjua Mungu. Hata ukisoma Luka sura ile 24 mstari wa 45, Biblia inasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Hii ilikuwa ni mara baada ya kufufuka kwake. Sikiliza, sikiliza, inua kidogo kichwa, inua kidogo kichwa, sitasoma hapo. Unajua Yesu wakati yuko na wanafunzi duniani, ile habari nikisoma huwa nashangaa sana. Wakati wakina Petro anawaambia jamani, unajua wale walikuwa na tabia mbalimbali, wale wanafunzi wake walikuwa 12. Nimesoma kule ndani nimejifunza ni tabia zaidi ya 12 Yesu alikuwa anadili nazo. Wengine wezi wako humo humo. Wakina Yuda, Yuda alikuwa mwizi. Biblia imesema alikuwa mwizi, lakini pia alikuwa mtu wa madili. Mtu wa madili. Kuna siku wakati anataka kununua shamba, alienda kwa jamaa mmoja kwa ajili ya kuhitaji shamba amuuzie. Yuda akawa hana hela. Yule jamaa Yuda akamwambia usiuze hilo shamba, kuna dili lingine nacheza huko, likitiki na kuja kulipa hela huko. Dili aliyokuwa anacheza ndio alienda aliwafuata wale wakuu wa makuhani akamwambia mimi niko tayari kwa ajili ya kumsaliti, mtanipa shilingi ngapi? Sema vipande 30, sema hii hivyo sawa. Lengo lake akamalizie kule kulipa hela. Hiyo huioni kwenye Biblia. Fuatilia kwenye research wanasema iko hivyo. Maana unaweza ukasema mwalimu, hiyo umeitoa wapi? Mbona humu haimo? Hiyo ilikuwa tabia yake mojawapo, na yeye alikuwa anawaza kwamba huyu jamaa hawezi kumuua na ujua uweza wake. Lakini saa ile wako kwenye ile kalamu, shetani amemuingia, si ndio akainuka kaenda kule kawachukua. Sasa wale jamaa wakawa wanamwambia tutamkamataje? Maana huyu jamaa anafanana na wanafunzi wake. Yesu alikuwa na kitu kimoja kinaitwa impartation. Alikuwa na uwezo sana wa kuathiri wanafunzi wake. Mtu yoyote mwenye upako huwa ana kawaida pia ya kuathiri watu, si ndio jamani? Sema ameni basi. Sema ameni kama unaelewa. Wewe uoni saa nyingine hata kama ni mhubiri hapa. Yaani kuna mhubiri fulani ukimuona kama anatembea hivi alikuwa na kakilema na wewe unaanza hivi unafikiri ndio kanakoletaga upako, eh? Eti mwalimu. Ndio maana unaona kila mtu anataka kuwa kama mtu fulani. Kila mtu. Kwa hiyo mwenzake alimtafuta Mungu kwa sababu ya nguvu ya kufanya impartation. Yesu alikuwa na hiyo nguvu sana. Alikuwa na waathiri wale majamaa kiasi ambacho mpaka sura zinaanza kufanana naye, mpaka pua kama vipua virefu namna hii, unakuta vyote vipua virefu namna hii vinafuata kwa Yesu, kiasi ambacho wakija katikati yenu hivi wanashindwa kutofautisha Yesu yuko wapi, Yuda yuko wapi, hata kama umri wametofautiana. Si unajua umri walikuwa wametofautiana. Kwa mfano Petro alikuwa amempita Yesu miaka 10. Yesu anaenda msalabani ana miaka 33, Petro alikuwa na 43. Na inawezekana ndio maana alikuwa mbishi. Yesu anasema tunaenda msalabani, yale yaliyoandikwa na manabii yanaenda kutimia. Petro akasema we njoo huku. Biblia inasema akamvuta pembeni akaanza kumuonya. Mwalimu, nakumbuka yale maneno. Anamuonya, we unaujua msalaba, we usiongee ongee hivyo vitu, nisikusikie tena.
Alafu Yesu alikuwa mpole, alikuwa mpole, alikuwa mpole. Hatuoni hata mahali akijibu sema, afu wewe Petro wewe, hujui mimi nakujua toka mwanzo mpaka mwisho, mimi nimetoka mbinguni. Hatujaona mahali Yesu amejibishana hivyo. Kuna mahali akiona Petro ameongea, ananyamaza kimya. Alafu anasema njooni mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Vipi wewe sasa? Ukae na watu kama wakina Petro, hata sekunde hawachukui. Unamlipua. Kama sasa hivi umeshamwanika kwenye status. Kuna vijitu na vilea vinajifanya vimekupanda kichwa. Petro alikuwa mkubwa, na Petro alikuwa mkubwa. Yaani unashangaa saa nyingine alikuwa mkubwa mpaka hadi kwa Paulo. Paulo alikuwa mdogo kwa Yesu miaka 8, maana amezaliwa mwaka wa 8 baada ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Petro alimpita Paulo miaka mingapi? 18. Haya mambo ukijifunza utashangaa sana. Lakini kuna siku moja Paulo na ufunuo wake na kaumbo kake kadogo mpaka ametosha kwenye kapu. Lakini kuna siku kalimtunishia Petro. Kuna siku kalimtunishia kabisa. Sema acha unafiki. Alimwambia acha unafiki. Paulo huyo. Lakini kitu cha mahusiano kwanza, angalia, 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 angalia. Angalia tafadhali. Pamoja na hizi tabia zote walizokuwa nazo hizi, Yesu alikuwa na uwezo wa kukaa nao. Petro alimwathiri mpaka kutembea. Yaani lijitu limepitwa miaka 10, linamwiga, limempita miaka 10, lakini linaiga nguvu ya Yesu alivyokuwa naye. Ndio Yuda sasa wakati anawatafutia mahali pa kwenda kumkamata pazuri. Yesu mara nyingi alikuwa anazungukwa na kundi la watu. Yuda akasema msijali, kuna mahali tunakuaga chimbo, kule watu wanakuwa wamepungua. Wapi? Asema kwenye maombi karibu na kijito cha Kedron kule Getsemane, ndio alivizia kule. Kwa hiyo akasubiri ambako wanakuwa na Petro na Yohana na nani wachache tu, ndio katokeza kule. Wakati Yesu anawaambia jamani, ombeni msiingie kwenye majaribu, wanalala, wanapiga usingizi. Acha ile ya kwenye movie ile si ya Yesu ile. Maana wengine ukiambia hivyo ndio wanaelewa. Si unaona wamefungua macho. Kwenye ile movie ya Yesu ile, eh? Unaona Yesu ameenda kuomba na wanafunzi wake mlimani. Eti wamefika kule mlimani, wamefika tu, hata kuomba hawajaomba, wanajifunika na mashuka. Uongo ule. Kuna wakati walijaribu kuomba kidogo, lakini wakawa wanazidiwa na usingizi. Sasa unaona yale mazingira yametokea na kuomba wameshindwa kuomba. Yesu ameomba, baadaye Yuda anakuja na wale watu ambao wanakuja kwa ajili ya kuja kumsaliti. Cha kwanza, Yesu ameshausurubisha mwili wake kwenye maombi, kwa hiyo yuko calm, ana utulivu wa ndani wa kuhandle crisis iliyoko mbele yake. Wakina Petro sasa hawajaomba. Walivyoona tu wale wamekuja hivi, Yohana ndio amemwandika mpaka jina. Biblia zingine inasema mwanafunzi mmoja akachukua upanga akakata sikio la mtumishi wa kuhani mkuu. Yohana anasema ni Petro. Unajua Petro alikuwa mtu wa kuthubutu sana, alikuwa achelewi. Kama anasema mnachelewa, watamuua Bwana, lete panga. Sha, kakata mtu. Wameishi na Yesu kwa tabia mbalimbali humo ndani. Roho Mtakatifu kuwasaidia hakuwepo kama kiwango baada ya Pentecost. Hata Yesu akiwaambia maneno kuamini ilikuwa ngumu. Ndio maana unaona kwenye Injili anasema amini amini nawaambieni. Wewe unafikiri ni kibwagizo kile? Eh? Unafikiri ni kibwagizo? Hakuna imani bila Roho Mtakatifu. Anawaambia, wewe fikiria, anawaambia jamani, nakufa, baadaye nikifufuka tutakutana Galilaya. Baada ya siku mbili tatu jamaa amefufuka, hawaamini habari za kwenda Galilaya. Unaweza kusema wamesahau. Wamesahau saa ngapi? Walikuwa wagumu kuamini. Hata wakimwahidi Yesu hawatekelezi. Bila Roho Mtakatifu unaweza ukawa unaongeongea tu. Kama vile Petro anamwambia Bwana, anasema Bwana, wajapo. Kuna sehemu Petro kwenye kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 26. Petro, Yesu anamwambia, anasema usiku huu, anaeleza namna ambavyo watamkimbia, anasema maana imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Petro akaanza kujibishana na Bwana, akasema, Bwana, wajapokunguazwa wote, lakini sio mimi. Yesu akasema, amini na kuambia, akamweleza namna ambavyo jogoo atawika na yeye atamkana. Petro akarudia tena akasema, ijaponipasa kufa, takufa pamoja na wewe. Yesu akawa mpole, maana sasa kijamaa kimeinuka, kina nguvu kweli. Wale wanafunzi wengine waliokuwa nyuma nyuma wanategea waone Petro alivyopambana na Bwana kwenye maneno. Walivyoona kama mbona kama Petro amemshinda Bwana, na wenyewe wakasema hata sisi tuko tayari kufa na wewe. Yesu akatulia, sababu alikuwa mpole, apendi majibishano mengi. Akatulia. Hivi anavyosema usiku huu ni kweli, usiku ule ule walivyokuja kwa ajili ya kuja kumkamata. Sikiliza, nazungumza habari za Roho Mtakatifu, naenda kumaliza hapo katika utangulizi. Walipokuja kumkamata, ile wamekuja na marungu na mapanga kwa ajili ya kuja kumkamata pale, ilikuwa vurugu. Mathayo anaandika anasema wote wakakimbia. Ungekuwa karibu nasema, Petro, si wewe jana usiku ulisema utakuwa naye? Angekuruka. Mimi umfananisha wewe. Pale wakati anamwambia anasema tutakufa na wewe, alikuwa serious, alikuwa hatani. Mwanafunzi mmoja, kitabu cha Marko ameandika, anasema mwanafunzi mmoja alikuaga anafuatana fuatana nao, na yeye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini sio katika wale mitume. Ukisoma vizuri wanasema yule alikuwa ni Marko, maana Marko alikuwaga mdogo mdogo, miaka kama 12 hivi. Kwa hiyo akajua mimi siwezi kukamatwa. Kwa hiyo wale jamaa mitume wamekimbia, yeye yuko anaendelea kwenda kwenda hivi. Askari wakasema na haka kalikuwemo, ile wanakamata hivi wapate kukachanganya, kaliwaachia nguo uchi, pio mbio. Kasome Biblia. Uchi, acha nguo, nafikiri mchezo. Sema bora mbaki na nguo, uhai wangu niachieni. Huyo jamaa mimi simjui. Petro alipokimbia akafika mahali fulani, nafikiri akageuza. Unajua alikuwa na kitu ndani yake cha kufuatilia. Akageuza akaanza kusogea tena karibu na Bwana. Biblia inasema ili auone mwisho. Akasogea eneo walikuwa wameweka moto, akaanza kuota, anajifanya kama sio yeye hivi. Anaota. Akatokeza mtu akasema, wewe na wewe ulikuwa pamoja nao. Akasema sijui usemalo. Cha kwanza hicho. Wewe si ulisema utakufa naye, ulikuwa serious? Mimi changanya. Katokeza mtu wa pili kamwambia, wewe na wewe nawe ni Mgalilaya. Naenda kumaliza. Ulikuwa pamoja naye. Mara ya pili ya kukana peke yake. Mara ya pili kasome kwa Mathayo. Aliona kukana haitoshi, akaanza kuapa. Si unajua kuapa? Unajua vizuri. Simjui. Anaapa. Anaapa. Mara ya tatu akaona nikizembea hapa nakufa. Kukana haitoshi, kuapa haitoshi. Akaanza kulaani. Biblia inasema analaani juu ya mahusiano yake na Yesu. Roho Mtakatifu wa kuwepo kuwasaidia bado. Sikiliza ninapomaliza, sikiliza ninapomalizia. Wataalamu wa Biblia wanasema hivi, hata Yesu tu mwenyewe kwenda msalabani alimhitaji Roho Mtakatifu. Maana kwenye kitabu cha Waibrania anasema alijitoa kwa Roho wa milele. Wanasema hivi, kama Roho Mtakatifu asingekuwepo, inawezekana asingefika msalabani, kwa sababu Roho alikuwepo kwa ajili ya kuachilia uzima kwa Yesu. Wale askari watesaji ni makatili, wangeweza kummaliza mara moja akafa hajafika msalabani, lakini ni kama vile Roho alikuwepo karibu yake kumshika ili awe na uzima mpaka afike pale Kalvari, maana ilikuwa imetabiriwa na manabii. Na Roho Mtakatifu wakati yuko pamoja na Yesu katika safari ya kwenda pale msalabani, ninaamini alikuwa kama Roho wa uzima, kwa sababu Roho Mtakatifu ana majina mengi. Anaweza kukuponya kama Roho wa uzima. Roho Mtakatifu anaweza. Kwa hiyo alikuwa akimsaidia Yesu, anaenda pamoja. Ni Mungu huyo huyo mmoja. Mimi ninachojaribu kukuonyesha, kujaribu kuonyesha namna ya ambavyo anafanya kazi, unaweza ukahusiana naye. Ni kama unaona Yesu anaenda namna ile, amebeba msalaba, anapata shida wakati amebeba ule msalaba.
Halafu unamsikia Roho Mtakatifu anamwambia, jitie moyo, niko pamoja na wewe, nikutie nguvu. Lazima ufike pale msalabani, maana wakina Isaya walishatabiri ya kwamba lazima afike msalabani. Hiyo ndio mission inakuwa imekamilika. Ukifika msalabani lazima ufike pale. Niko kwa ajili ya kukutia nguvu, kwa hiyo lazima ufike. Alikuwepo kwa ajili ya kumsaidia mpaka wakati ambapo alitokeza yule mtu ambaye walimshurutisha kwamba mpokee msalaba, anaitwa Simoni Mkirene, babao wake na Iskanda na Rufo, mtu wa Afrika, akamsaidia msalaba. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Wataalamu wanatuambia wakati wanaenda naye msalabani, walipofika pale msalabani wakaachana naye. Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo, naweka utangulizi, baadaye nitaenda taratibu itakapofika kipindi kingine kama ni kesho. Waliachana vipi? Unaposoma kitabu cha Mathayo inaonyesha kwenye muda kama wa saa 6 mpaka saa 9 palitokea tetemeko. Si unakumbuka pale jamani? Si unakumbuka? Mbona mmeduaa kama mnashangaa vile jamani? Sema ameni basi. Sema ameni basi. Kwenye muda wa saa 6 mpaka saa 9, wakati Biblia inasema palitokea tetemeko, miamba ikapasuka, makaburi ya wafu yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Kwa sababu kabla ya hapo watakatifu walikuwa wanakufa, kuna eneo walikuwa wanawekwa. Yesu wakati amekufa, kati ya kitu alienda kufanya ni kuwahamishia eneo linaitwa peponi. Ndio maana yule mmoja wa pale msalabani, acha huyu aliyemtukana, huyo mwingine akamwambia leo hii. Alisema tutakuwa pamoja wapi jamani? Alisema peponi, maana yake naenda kuwahamisha wale, kuna kitu nafanya. Pale msalabani wakaachana. Walipoachana akaenda peke yake kule kuzimu. Waliachana na nani? Si baba yake Roho Mtakatifu. Utaenda kujisomea peke yako utaona. Ndio maana wanasema kwa mara ya kwanza akashindwa kumuita baba yake baba yangu, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu baba ni katika mahusiano ya damu. Ukisema Mungu, Mungu ni cheo cha huyo Mungu ambaye unamwabudu. Mungu anaweza kuwa wowote, lakini baba ni kitu cha mahusiano cha ndani. Aliacha kusema baba, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alijuaje kwamba amemwacha? Si Roho Mtakatifu alimwacha pale. Yeye akaingia peke yake kule chini kwa ajili ya kwenda kushughulika na dhambi. Na ni siri ya Ukristo. Mimi nilitaka nikuonyeshe namna ambavyo Roho Mtakatifu anayo nafasi ya kuyaongoza maisha yako, lakini kama unampa nafasi yako. Kuna mambo huwezi kuyafanya bila msaada wa Roho Mtakatifu. Huwezi kusoma shule vizuri, huwezi kutimiza kusudi la Mungu, huwezi kufikia hatima yako. Lazima uwe na kiu ndani. Na kitu cha kwanza, weka kiu ndani kwamba nataka kutembea naye. Ngoja nizungumze kidogo huu mfano alafu nimalize. Unapotembea na Roho Mtakatifu atakupa nidhamu. Wewe haukuumbwa ufanye vitu vyote. Mungu anao mpango na maisha yako. Nakupa mfano mwepesi tu. Mwalimu amefundisha asubuhi, baadhi ya mambo utaelewa vizuri. Unapoongozwa na Roho Mtakatifu, anajua unatakiwa uende wapi, anajua usome wapi, anajua usome kozi gani. Yeye habahatishi, habahatishi. Ukianza kuhusiana naye anakuonyesha direction. Kuna mwingine kwenye kufanya maamuzi yake, yeye anafanya tu, hana kitu kinachomzuia. Kuna mwingine kila anapotaka kufanya maamuzi anajiuliza kwanza, hivi Mungu unahusika hapa au ni mimi tu? Mungu anao uwezo wa kukuelekeza kitu cha kufanya, kazi ya kufanya, mahali pa kwenda, mahali pa kukaa, chuo cha kusoma, nani wa kuhusiana naye. Naamini mwalimu ataeleza hayo mambo vizuri zaidi. Lakini inahitaji nidhamu. Wewe si wa kufanya kila kitu.
Asikwambie mtu sawa, kuna nyakati za kujaribu. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna sehemu wakati mitume wanapita wanaenda kwa ajili ya kwenda kuhubiri, ni sura ya 16, nisamehe kwa sababu naeleza mfano, ni kwenye sura ya 16 kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Nimeshamaliza na wind up hapa niweze kupa mfano. Sura ya 16, sura ya 16, sura ya 16. Ukisoma kwenye ule mstari wa 6, mstari wa 6, kama hujapata sikiliza, kama umepata vema. Anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Nisikilize. Hawa walikuwa ni wahubiri, ndio namalizia. Nisikilize, nisikilize. Hawa walikuwa ni wahubiri, wana neno la Mungu liko ndani yao, lakini nasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia. Niliposoma lile neno la kwanza wakapita, najifunza ya kwamba walikuwa na neno la Mungu ndani, lakini hawakukaa, walichukua hatua, walichukua hatua. Kwa sababu kuna uongozi wa Roho Mtakatifu hauji wakati umekaa, unakuja wakati unachukua hatua, alafu unasikiliza amani ya Mungu ndani yako. Hilo jambo litakusaidia, sio sehemu moja. Wakati mwingine ni kwenye biashara, wewe unasubiri uone hatua namba 10. Mungu anasema mimi ni Mungu ninayeutangaza mwisho tangu mwanzo. Unasema sasa mbona siioni namba 2 na namba 3? Mungu anakuambia kanyaga tu moja. Ukikanyaga moja, mbili utaiona. Ukikanyaga mbili, tatu utaiona. Ukikanyaga tatu, nne utaiona. Kuna wakati anataka wepesi wako wa kufanya maamuzi. Ndivyo alivyo. Kuna uongozi wa Mungu hauji ukiwa umekaa. Bonnke aliwahi kusema Mungu anaenda na wanaoenda, hakai na wanaokaa. Lakini ukiwa unaenda namna hiyo, uwe na tahadhari, usiende zaidi ya spidi ya Roho Mtakatifu. Ukiwa unaenda, hakikisha amani ya Mungu moyoni na kuongoza. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Unapochukua hatua ya namna hii, sikiliza ndani makatazo, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Sasa anasemaje Mungu hapa? Anaongozaje? Mungu anaongoza watoto wake kwa kutumia makatazo. Unaishi maisha ambayo hayana makatazo, ni simple, unajiongoza hata kama umeokoka. Sawa sawa na kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kufanyika mtoto wa Mungu ni ndani ya sekunde. Umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, damu ya Yesu inakuhamisha kutoka kwenye giza inakuleta kwenye nuru. Kuishi Bwana akuongoze kwenye maisha yako ya kila siku ni mchakato, huko ni utu uzima unapatikana. Sio unajifanyia kila kitu. Mwingine anasema sasa mwalimu, mimi sielewi ataniongozaje Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie kwa maneno mepesi. Umetoka zako Dar es Salaam, si unaenda Arusha, uko kwenye gari, eh? Kwenye gari umekaa dirishani, mdada wa watu umeokoka, eh? Yanakuja mahindi umekula, karanga za kuchemsha za kwako, si bagia za nini za kwako, si mahindi ya nini ya kwako, mahindi ya kuchoma ya kwako, ya kuchemshwa ya kwako. Mpaka ile safari mlianza asubuhi mpaka saa 12 jioni unakula, hakuna kitu unasikia ndani chochote. Unakula tu. Inakuja hizi jamani, hizi bagia za dengu au za nini, ushabugia, umekula kila kitu unakula. Hata ndani kusikiliza. Kuna wakati Mungu atahusika na wewe kwenye vitu vidogo vidogo, na ndio inaitwa ibada. Wengi wanadharau, wanataka makubwa. Niliwahi kuambia mahali Roho Mtakatifu anaweza kukuamulia hata staili ya nywele ya kuweka, eh? Unaweka hivi, anasema leo badilisha, weka hivi. Kuna mahali walisema mwalimu haiwezekani bwana. Tukakaa nao na wafundisha pale, walianza kuja kuanza kuleta shuhuda. Roho Mtakatifu anaweza kukuelekeza hata namna ya kuvaa. Yuko so smart. Tatizo ni kwamba umemweka kwenye notes, haumuoni kwenye maisha yako ya kila siku. Yuko smart, smart. Kuna wakati unafanya makongamano, Mungu anasema panga watu, huwa tunaandaa makongamano. Panga watu vizuri wenye viti vya mbele watazuia upako. Panga watu vizuri. Akai mtu yoyote mbele. Mtu akikaa mbele, mtu amekuja na mtoto, mtoto amekaa anapiga piga miguu hivi, naambia toa yule mtoto, analeta disturbance. Hajapiga kelele mdomoni, kupiga piga miguu hivi, toa.
Kuna utulivu Mungu anautaka wakati anaingiza kitu cha kimaisha ndani ya mioyo ya watu. Kwa nini? Wewe ni wa thamani. Kuna aina ya utulivu na uhitaji ndani ya moyo wako ili uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwenye maisha yako. Kuna aina ya utulivu ndani yako na uhitaji. Sio kila kitu umeparamia cha kwako. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao walikuwa wahubiri, lakini ndani yao kuna hofu inawaongoza. Hofu inawaongoza. Hofu. Wewe unafikiri nahubiri hapa? Nahubiri kwa sababu ya uzoefu. Biblia inasema mtaipandia madhabahu ya Bwana kwa kibali. Kuna hofu inaongoza. Hofu inaongoza. Hofu. Wakati wanaenda kuhubiri hivi, Roho wa Yesu akawakataza. Anawakataza kwa nini? Anawakataza wasilihubiri lile neno katika Asia. Sio kwamba Yesu alikuwa hawapendi watu wa Asia. Mbinguni watu wa Asia walikuwa hawahitaji hilo neno. Mungu anajua neno wanalolihitaji. Kuna watu wengine wanalihitaji. Hao wamebeba neno, wanatembea namna hiyo kwenye kuhubiri. Sikiliza, hata ambao ni watumishi wa Mungu, sikiliza vizuri sana. Sio kila neno unalipeleka mahali popote. Asikudanganye mtu. Mungu anayekufundisha neno ukiwa chemba anajua liende wapi. Acha kulitafutia platform ambayo sio ya kwake. Haya. Cheka sana. Mtumishi mmoja wa Mungu akasema haya mambo haya ya kutokuwa na character ya kumsikiliza Mungu, ndio unakuta umefungua YouTube account na haraka haraka zako, unaweka kule mahubiri, unaamini kwamba una huduma kubwa, unajiona una hudumu kwa watu wengi, unaweka kule, inapita miaka 5, afu akasema 18 viewers. Miaka 5, 18 viewers. Yaani walioangalia video yako watu 18. Imepita muda gani? Miaka 5. Anasema subiri muda. Sasa kizazi chetu kinakosa hii nidhamu. Utulivu wa ndani. Nitakufundisha eneo moja wakati tunaendelea mbele. Calmness anayoileta Roho Mtakatifu ndani kama comforter itakuzuia usikimbie kimbie kufanya hayo maamuzi. Anasema walipofika kukabili Misia wakajaribu kwenda Bithinia. Naomba rudia nyuma yangu wakati namalizia. Sema wakajaribu. Rudia bwana, sikusikii. Sema wakajaribu. Sijakusikia. Sema wakajaribu. Rudia tena, sema wakajaribu. Rudia tena, sema wakajaribu. Jifunze kujaribu. Jifunze. Wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Walijuaje kwamba hakuwapa ruhusa? Wakati wanajaribu. Kuna uongozi unakuja wakati unajaribu, sio umekaa unajaribu. Wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Mstari wa 8, wakapita Misia wakatelemkia Troa. Mstari wa 9, Paulo akatokewa na maono usiku. Mungu anazungumza kwa njia nyingi, maono ni njia mojawapo. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Angalia, angalia. Kwenye hii safari na yule daktari Luka alikuwepo. Luka alikuwa mji wao ni ule mji wa Makedonia. Kuna safari nyingi za Paulo na yeye pia ameenda, unaona kwenye sehemu ya huduma ameathiriwa pia kwa sehemu fulani. Ndiye aliandika kitabu cha Luka na kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Ndio. Alikuwa anamwandikia mtu anaitwa nani jamani? Teofilo. Ndio maana nasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Teofilo. Teofilo maana yake a friend of God, rafiki wa Mungu. Yeye alikuwa daktari wa kawaida kabisa Luka, lakini kuna safari alikuwepo pia kwenye safari za Paulo. Mji wao ulikuwa ni mji wa Makedonia kule. Na kwenye hii safari anaeleza namna hiyo. Ndio anaeleza namna ambavyo Paulo akatokewa na maono usiku. Maana yake Mungu anaonyesha sasa njia. Kwenye maono alitokewa na nani? Mimi nakueleza kwa maneno mepesi. Kuna kadada kamoja kaombaji ka Makedonia. Wakati wako wanaomba kwa ajili ya semina, kalishikilia wingu kale kadada wakati wanatafuta mtumishi kwa ajili ya kwenda kuhudumu kule Makedonia. Kale kadada wenzake wanapunguza kuomba, kamekazania kwenye maombi, kanamtafuta Mungu. Mungu tunaomba huyo mtumishi ambaye umemkusudia alete neno, kwa sababu Mungu ana kawaida, ukiwa una shida Mungu anatuma neno, saa nyingine kutumia watumishi. Mtumishi anaweza akapoteza direction, waombaji wanaweza kumfuata katika ulimwengu wa roho. Kaombaji haka ndo kakatokeza katika ulimwengu wa roho kwenye maono, kanamwambia Paulo, we Paulo unafanya nini hapo? Mbona unahangaika? Vuka uje utusaidie huko Makedonia. Ndio Paulo pale chini Biblia inasema hivi, ule mstari wa namaliza.
Mstari wa mwisho pale, mstari wa 10, anasema basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Wewe fikiria unaenda eneo ambako Mungu ameshasema na ninyi kabisa. Mimi nataka kusema nini? Sio kila eneo unalohubiri, hata kama watu wametoka mapepo, nguvu za Mungu zinaweza zikatumika na mtu hata nje ya mapenzi ya Mungu. Mwanadamu ameruhusiwa kutumia nguvu za Mungu hata kwa mapenzi yake mwenyewe. Jifunze nidhamu, msikilize Mungu, tembea na Mungu ndani, msikilize. Usiende kwa mihemko kwa sababu umeona kule mtandaoni kila mtu anaposti, sema hata kaka jamaa na kenyewe kalikuwaga sio katumishi, siku hizi kananipita. Kwa hiyo na wewe unaenda unatengeneza tangazo unarusha. Usiende haraka. Inawezekana kitu ulichonacho ndani yako Mungu anataka ukae nacho zaidi, kiendelee kuiva, kiendelee kuiva, kiendelee kuiva. Kikitoka kinakuwa genuine, kinakuja na nguvu ndani yake ya kuathiri maisha ya watu. Kama unanielewa sema amen. Ndivyo Mungu anavyotaka, nidhamu ya kutulia kwanza. Usishtuke kwa sababu umeona wenzako. Ngoja nikupe ushuhuda utakusaidia. Ndio namaliza hivi. Roho Mtakatifu yuko hapa. Kuna kitu Mungu anaumba ndani yako. Anaumba katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio. Mungu ajabu sana. Nimejifunza katika mahusiano na Roho Mtakatifu. Juhudi ya kutaka mahusiano na Roho Mtakatifu haikuanza kwa sababu nataka kuhubiri. Nilikuwa najiuliza maswali, nasema kuna maswali nataka Mungu anijibu. Nani atakaye kuja kunisaidia kujua kozi ya kusoma kama sio Roho Mtakatifu? Nani atakaye kuja kunisaidia shule ya kwenda kusoma? Nani atakaye kuja kunisaidia kwenda mkoa wa kuishi? Ni nani? Mimi naishi Dodoma, nyumbani Mbeya. Dodoma sikuenda kujipeleka tu mwenyewe. Naweza nikakueleza vitu vingi kidogo. Nitakueleza taratibu. Ukishaanza kuwa na hiyo nidhamu, Mungu ataanza kukuongoza kidogo kidogo, unaanza kusikia. Na nitakueleza moja kati ya factors za muhimu ni kumpa muda. Nitakueleza hilo jambo. Wengi wako busy hivi. Watu wanasemaga walu walu, eh? Masikio yako hivi. Ye chochote kitakachokuja cha kwake. Wakiita huku twende kwenye tamasha, hey! Atakuja kule anaimba kama ni nini kwenye kuworship, ata worship analia. Oh, oh, oh. Ajui kwamba zile ni hisia tu. Anamaliza hapo, akiamka asubuhi hali yake ile ile. No direction at all. Kesho ataitisha tena kongamano lingine huko, jamani njooni watu wote. Nasema hey, watu wote watakuja huku, waimbaji wote wakubwa watakuja. Kati ya vitu ambavyo kwenye maisha yangu Mungu alisema na mimi mapema, mpaka wenzangu walikuwa wanasema hatukuelewi. Kuna vipindi itaitishwa kongamano kubwa, wanaitwa watu wakubwa, waimbaji wakubwa. Mungu ananiambia sikiliza mwanangu, usiende. Usifikiri ni rahisi. Yaani wakati mioyo ya wenzako iko hivi na lukaluka, Mungu anasema nahitaji muda wako. Unakaa ndani unalia na Mungu, unatoa machozi yanaisha, yanakauka, unalala usingizi, unaamka, unasoma Biblia, unalia, unalia. Mungu anakuonyesha future na maisha yako ya mbele na maisha ya watu jinsi yatakavyokuwa. Mungu anakuelekeza vitu na glory yake inakufunika. Mimi nakwambia yale ni maisha ya ajabu, kuwa na fellowship na Mungu aliye hai. Changamoto ni kwamba kwa sababu hatujajua kitu ulichobeba ndani, Mungu anachohitaji muda wako. Wewe ni wa thamani. Mungu anakusubiri uweze kusaidia taifa hili la Tanzania. Mungu anakusubiri uweze kusaidia jamii ya Kitanzania. Mimi nakwambia kuna watu wanakusubiri wewe dada, wewe. Ukishajitambua tu na kuamka, kuna watu wanakusubiri wewe. Kuna watu wanakusubiri mahali, kuna watu wanakusubiri. Rashantaramashia mataya lekandaramashila mandaramashandarabasia. Fire kwenye moto wako. Kuna watu wanakusubiri somewhere. You are somebody somewhere kwa ajili ya kuwasaidia for the years to come. Kuna mahali watu wanakusubiri. Kuna mahali, kuna mahali, kuna mahali, kuna mahali, kuna eneo, kuna eneo, kuna eneo watu wanakusubiri wewe. Kuna eneo katika jina la Yesu aliye hai. Oh, ninaomba katika Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai ya kwamba Mungu aweze kufungua macho ya dada mmoja ambaye ananisikiliza mahali hapa, in the mighty name of Jesus. Antaramashia mandaramashia. Muda wako.
Hakuna kitu umefanya. 27 miaka yako unaona deshi tu huko nyuma. Ole. Hakuna mtu aliyezaliwa mzee, wote walizaliwa watoto. Wanashtuka uzee umeshaingia. Uzee ukiingia, unajua unajuaje? Utaanza kuona tu shikamo. Mvi huwa hazigongi hodi, utakuta hizi hapa zimeshafika. Umepoteza muda. Umepoteza muda. Wakati nakaa hivyo nikasema, Mungu nisaidie. Sasa kukaa na wewe hivi nasikia raha, mpaka Mungu aniruhusu kwenda mahali. Nidhamu ikaingia ndani. Nitasoma wapi? Nitaoa mtu gani? Maswali magumu. Kuna baadhi ya watumishi wenzangu wakawa wanasema, si maisha unayoishi wewe hatuyawezi. Hicho ndio kinachokutofautisha. Wao wanafanya kila kitu. Kuna wengine walikuwa wananiambia hayo maisha hatuyawezi. Sasa hivi wanauliza wanasema tufanyaje ili tufike hapo? Nawaambia rudini kule. Train roho yako kumsikiliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa na sisi katika ngazi tatu tu: pamoja nasi, ndani yetu na juu yetu. Kila ngazi na tabia yake. Usichanganye mambo, usichanganye vitu. Akikaa ndani yako anaweza kukuongoza vizuri kabisa kama mwana wake. Kuna wakati nimejifunza hili jambo, Mungu akaanza kusema na mimi mambo mengi hadi ndani kwenye familia wanaikuta sasa, kila wakitaka kusema kitu wananiuliza maswali. Mungu ananiambia, anasema na mimi, anasema na mimi kwa njia nyingi. Saa nyingine automatically najua tu Mungu anasema na mimi nikiwa Dodoma, anasema panda gari nenda kawaambie nyumbani mambo mbalimbali. Nilisikiaje? Haitokei madhabahuni. Kama vile mtu anatoka tu huko anakuja anafika hapa anasema Roho Mtakatifu tunaomba utuhudumie, tunakuhitaji. Roho Mtakatifu ni kama amesimama pembeni anasema ulivyo bize vile na mambo yako, ukitoka hapa unanipaga muda wewe. Unaenda zako huko usiku kula ice cream unarukaruka huko. Muda hunipi, bize. Unakuja kumwitia hapa. Kikaniingia kitu ndani. Kwa nikaanza kujifunza mpaka inapofika kwenye huduma. Namwambia Mungu nisaidie, hapo utakuwepo? Kama utakuwepo na mimi naenda. Nikiwepo madhabahuni hofu inanishika kwamba Bwana niseme nini? Kwa sababu ananiambia usiseme kila neno. Hao watu wanaokusikiliza ni wa thamani sana. Naweza nikamuinua hata mmoja wapo kati yao awe mtumishi wangu. Alafu namsikia akisema ni neno dogo mimi kukufanya wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za watu. Siku moja tumeenda kuhubiri mahali fulani. Sisi tulikuwa pamoja, alafu na yule mtumishi ambaye ni Mwasongwe, nakumbuka tulikuwa tunatumia gari yake. Naenda kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Barabarani, kwenye barabara moja usiku, kiwa nakimbiza sana gari, tumekaa pamoja mbele, nafikiri walikuwa nyuma kama tulikuwa pamoja. Tukakuta tumegonga mbwa kwa nguvu kabisa, ilikuwa kwenye giza. Tumempiga yule mbwa alafu tukaendelea na safari mbele. Baada ya muda tukasimama mahali fulani, tukasema hebu tukague gari. Kupita kukagua gari, kuna kakifaa fulani kadogo kakawa kamedondoka kwenye ile gari yake, kama sensa fulani. Gari yake ni BMW. Sasa tumeshafika mbali. Kule tulikogonga mbwa ni mbali. Upande huu ni nyasi, upande huu ni nyasi, alafu hatuwezi kupakumbuka vizuri. Yule mbwa amefanikiwa akainuka akaondoka, kwa hiyo hatuwezi kuona ni wapi. Turudi, twende turudi. Kakifaa kadogo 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 kabisa. Tukaanza kurudi. Baadaye tukasema itakuwa ni hapa. Sawa sawa, tushuke ndio tuanze kuangalia. Tunatafuta kale kakifaa, kalikuwa kadogo namna hii. Usiku tafuta hatukaoni. Tulikuwa kama watatu wanne. Baadaye nikamwambia Roho Mtakatifu. Nikasema sasa Roho Mtakatifu, huku tunaenda kufundisha kuhusu wewe. Hapa tumemgonga huyu mbwa, aka kakifaa kamedondoka hapa. Wewe si unajua kalipo? Tukianza kuzunguka hivi tutapata shida sana. Nionyeshe kako wapi. Namsikia Roho Mtakatifu anasema sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea. Nasogea, nasogea. Nikajikuta nimewaacha wenzangu kule, mtumishi Ambwene na mtumishi mwingine, mratibu wangu. Nasogea, nasogea, nikafika mbali kabisa. Namsikia Roho Mtakatifu anasema mulika hapo. Nikamulika hivi. Akaniambia ako hapo. Nikachukua, nikaweka mfukoni. Nikaanza kurudi. Nikasema hiki hapo. Wakauliza umepataje? Jibu ni jepesi tu. Nikamwambia Roho Mtakatifu amenionyesha. Kuna vitu unaweza ukapoteza. Nakumbuka hata wakati niko chuoni nimepoteza vitu vidogo vidogo. Jifunze kumtambua. Yeye anajua. Hata unasoma unafanya final touching, nilikuwa nimejifunza.
Soma vitu vitakavyotoka. Ndio maana final touching, sio unabeba kila kitu umerundika namna hii ndugu yangu, usiku mmoja utapata kazi. Msikilize Roho Mtakatifu. Namalizia ushuhuda wa mwisho. Uko tayari kupokea? Sema amen. Sema amen basi. Sema amen. Mwaka mwingine tumeenda kufanya mahali kongamano. Huwa tunaandaa makongamano ya Roho Mtakatifu. Kwenye huo mkoa hatukwenda hivi hivi. Mungu alisema na sisi, rafiki yangu anakumbuka wakati namwambia tuombe, nasikia kwenye mkoa fulani tutatakiwa kwenda. Mungu aliposema ndio umeshafika muda wa kwenda, nikachukua simu nikapiga simu kwa baba mmoja daktari. Nikasema mpaka leo Mungu hajasema na nyie kwamba natakiwa kuja kwenye huo mkoa. Yule baba akasema, umejuaje? Tuna barua yako ilikuwa imeenda kupitishwa kwa mchungaji, imeshaandikwa jina lako kwamba wewe unatakiwa kuja kuhubiri. Imani yake ikapanda juu, imani yangu ikapanda juu. Nilipoenda, ukienda mahali pa namna hiyo, si unakuwa na ujasiri sana kwamba Bwana ameagiza. Tukafanya huduma, tukaanza kuandaa makongamano yetu. Ikafika mwaka tunaandaa kongamano, tunatafuta pesa kama milioni kadhaa hivi, karibia 10. Tumeenda tunamwamini Mungu kwamba Mungu atatufanikisha. Maana sio wakati wote utapata kila kitu. Wewe unasubiri mpaka upate pesa ndio mtumikie Mungu, hazitapatikana. Bonnke aliwahi kusema, unapopiga bajeti kwa ajili ya kazi ya Mungu, usipigie bajeti ya mfuko wako. Wewe unaweza ukawa huna kitu mfukoni, ile kazi ni ya Mungu. Pigia bajeti kazi ya Mungu kwa mfuko wa Mungu, sio mfuko wako. Unaweza ukaenda hauna kitu mfukoni, lakini kwenye akaunti ya Mungu zimejaa pesa nyingi. Ndio maana ile sio kazi yako. Hiyo ndio inaitwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani tuamini, kwa imani tufahamu. Tumeenda kwa imani, tumealika na mtumishi wengine na nini. Tumefika pale, tuko hotelini siku ya kwanza, siku ya pili, mambo yanaenda vizuri. Na wanafunzi wengine walikuwa wanakuja pia na watu wengine wa makanisani. Neno linaenda vizuri. Siku moja zimebaki kama siku mbili tatu, nilikuwa nahitaji kama milioni mbili, mbili tatu. Alafu hizo hela hazipo. Wenzangu wa kamati na wenyewe sasa wamefikia mwisho. Kuna wakati wakishafikia mwisho wanakuangalia wewe, si una Mungu? Si una mtaji wa Mungu? Mwambie Mungu wako akupe. Imefika hapo tunatafuta pesa, sina hela. Sasa kinachoendelea tutafanya nini? Nikamwambia Roho Mtakatifu, sitaweza tena sasa kuomba kwa ajili ya neno. Nilikuwa na tabia kila siku naenda kumwomba Mungu, leo nikafundishe nini? Mungu ananiambia kafundisha hiki. Sio kwamba sina notes, nisikilize vizuri, sio kwamba sina notes. Notes ninazo, nimejaza siku nyingi kwenye notebook. Ningeweza kuwa naenda napekua na kuja kuletea kipolo ukala bila kujua. Wewe si utasema tumeguswa, tumeguswa, tumesaidiwa. Kwa Mungu una zero, wewe mtumishi. Nidhamu, hofu. Unawapelekea tu watu chakula unachokitaka wewe. Mungu hiyo hataki. Unaenda kwa Mungu unamuuliza ndio unapeleka. Kila siku nikawa naenda namuomba Mungu. Siku hiyo nikasema leo siwezi kuomba kwa ajili ya neno, maana hatuna hela. Ngoja nibadilishe maombi nianze kuombea hela. Naomba, tunaomba hizo milioni ngapi Mungu tusaidie. Hiyo siku nimesema tu hivyo, nimwambia Roho Mtakatifu, sasa itakuwaje? Roho Mtakatifu anasema sasa neno utakuja utaendaje kwenda kufundisha? Naambia si zile notes ulinifundisha miaka ile 2004. Nitafungua kina notebook kimoja nitaenda kuwafundisha. Nani atakayejua kwamba ni kipolo? Hamna atakayejua. Naweza kufanya namna hiyo. Nani atakayejua? Hamna anayejua. Ile nasema namna hiyo, usiku tumelala. Usiku wa manane nikashangaa mke wangu ananiambia we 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 amka. Ananipiga piga, ananiambia nini? Anasema nimeona. Namwambia umeona nini? Nimeona tunawagaia watu chakula. Walikuwa wengi, wamejaa toka siku ya kwanza, watu wanakula, wanafurahi, wanasema jamani tumeletewa chakula kizuri. Yaani mimi na yeye mke wangu tunawagaia watu chakula. Tumeletewa chakula kizuri, wanakula, wanafurahia. Ilipofika siku karibia na mwisho, mimi nikasema acha tukachukue kipolo. Kipolo kipo. Tukaacha kuwalisha hicho, naenda kuchukua kipolo. Asa, nimekuona unaenda kuwachukulia watu kipolo. Nikasema hii Mungu amekuja na huko kwenye ndoto, shuka chini kitandani tuombe. Tukapiga magoti chini tukaanza kuomba. Pale chini tukaanza kumwambia Mungu tunaomba utusamee, tulitaka tukawape watu kipolo, lakini ni kwa sababu tunatafuta pesa, sasa pesa hatuna, tunaomba utupe pesa. Tunaanza kumwambia Mungu tusamee. Tukaanza kuomba kwa ajili ya neno. Hiyo siku kumekucha asubuhi, mchana kama kwenye saa 6 saa 7 hivi, simu moja ikapigwa. Mtu akasema samahani mwalimu, uko hotelini? Nikamwambia ndio niko hotelini. Akasema naomba utoke hapa nje. Kutoka nje, naomba uingie kwenye gari. Nikaingia kwenye gari. Mnasemaje? Wako na mke wake. Sema wewe unajua sisi moyo umeuma sana. Sasa moyo umeuma nini? Sasa Mungu ametutuma. Amewatuma nini? Ametuma tuje tulete sadaka ya kongamano. Nikauliza shilingi ngapi? Wakasema milioni 1. Sasa kule ndani Kiimani, kusema za ukweli, kiimani kikafanya fya, alafu moyo unashtuka, hey, kumbe Mungu anaona. Ile hatushtukagi mbele za watu, unashangaa kitumishi. Hebu sema kushangaa kitumishi. Sema kushangaa kitumishi. Acha kumwaibisha Mungu. Hata kama umepanda gari ambalo hujawahi kupanda, panda kama vile uliwahi kupanda zamani. Jamani, haleluya! Sema amen. Sema amen. Sema amen. Acha kuonyesha ushamba. Kwa Mungu hakuna mshamba. Hata kama hujui Kiingereza, kwa Mungu wote tunajua. Wewe hujui. Vile tunavyosemaga lika shaka lika shaka sheke sheke sheke, saa nyingine humo ndani the zinapitaga humo ndani. Tunaweza sisi. Tunaweza katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, I'm speaking life. Tunaweza. Tunaweza katika jina la Yesu aliye hai. Tunaweza kwa jina la Yesu. Hata akili tunazotumia darasani, Biblia inasema we are sharing the same mind like Christ. Tunayo nia ya Kristo. Sisi tunatumia akili ya Yesu. Wengine ambao wana Mungu wanatumia akili za kawaida. Sisi ni kama Mungu wakati anatuokoa alifungua sehemu yetu ya akili, akavuvia, akapulizia. Ndio maana unaweza ukafanya huduma, ndio maana unaweza ukabeba majukumu mengi, ndio maana unaweza ukawa kiongozi wa serikali ya wanafunzi na bado ukawa na GPA nzuri. Shamani haleluya, shamani haleluya, shamani haleluya, shamani haleluya. Kutembea na Roho Mtakatifu ni sawasawa na kuwa na supernatural element in you. Roho Mtakatifu, super life. Wewe unafikiri ni chepesi kuokoka? Mungu anakaa ndani, roho bora, Roho Mtakatifu. Walivyoleta ile hela sikushtuka mbele za watu. Mbele za watu unajifanya ya kawaida tu. Kumbe huko moyoni unalukaluka. Nikamwambia tuombe. Sasa fikiria maombi utakayoomba hapo. Hata ukiita baba, yani unaona kabisa hii imefika mbinguni. Baba unavyoita, kuna utofauti. Unafikiri mchezo? Labda kama hujapitia shida. Ile unaita baba unasema kweli huyu ni baba kabisa. Unajijibisha mwenyewe moyoni. Walivyofunga gari lao wameondoka, nikarudi kule chumbani, tuko na mke wangu kule tukiwa wachache, unalukaluka, acha kujifanya unajua. Yaani kwa Mungu usijifanye huko kiroho kwa Mungu. Kuna watu wengine wanapenda kujifanya. Yaani kwa mfano, eti hali yako ya maombi imepungua, alafu unaenda mbele za Mungu unaanza kujifanya bado huko full. Kuna muda betri huwa inahitaji kuchajiwa. Kuna muda chaji yako inakuwa chini. Ukifika mbele za Mungu hata kuona aibu. Kwa Mungu huwa wakati mwingine hatupigi magoti peke yake. Kuna wakati unaona kupiga magoti hakutoshi, unalala flati chini, unamwambia wewe ni Mungu uliye hai, mimi ni mtoto wako Bwana, fanya unalotaka. Shamani haleluya, shamani haleluya. Kutembea na Roho Mtakatifu, hujajua siri ya ushirika wewe. Kwa Mungu tukienda tunajisubmit, unakuwa kitoto kabisa. Anakujaza na Roho wake tena kwa ajili ya kazi yake. Nilipoingia chumbani tuko na mke wangu, tukaanza, nilipomwambia tu Mungu ameleta ile milioni, tukaanza kurukaruka kule kule chumbani. Unarukaruka, unajifanya unaona aibu. Eti wewe uko kiroho kila muda. Nani alikwambia? Acha uongo bwana, usitudanganye. Usitudanganye. Mungu wa ajabu. Tulipotoka pale tumeshajiandaa sasa ndio tunaenda madhabahuni. Hivi unafikiri utaendaje madhabahuni namna hiyo? Unaenda unajua Bwana yuko pamoja na mimi. Bwana yuko pamoja na mimi. Rafiki yangu anakumbuka walikuwa wanapiga worship moja, watu wamelala chini, hawana shida na mhubiri, wana shida na Mungu aliye hai. Watu wako wanaabudu, acha ya kuabudu ambayo mtu anaabudu mara afanye hivi mara afanye, unamwambia toa sauti, unamwambia fungua mdomo, afungui, hajui maana ya ibada. Nikakuta watu wamelala chini, wengine wanalia, wanamwambia Bwana tunauona mguso wako. Hapo bado mimi sijafika, ile tumefika tu pale getini, tunaenda kwa ajili ya kwenda kuingia ndani, tumeshuka kwenye gari. Nikamwambia mtumishi Ambwene Mwasongwe, nikamnongoneza, hofu imezidi mpaka hapa. Nikamwambia mtumishi niombee. Akasema kwa nini? Nikamwambia unajua Mungu jana amesema na mimi nilitaka kuwapa watu kiporo, sasa hofu imeniingia. Hivi hiki chakula ninachoenda kuwapa ndio chenyewe kweli? Hebu niombee, hofu imenishika. Akaniambia usijali, nitakuombea. Unajua aliponiambia usijali nitakuombea, kuna namna kile kiimani kinapanda juu. Sikiliza hili neno litakusaidia. Kuna muda unapoelekea kukata tamaa, unahitaji neno la mtu mmoja, hata kama ulikuwa hujawahi kumuona thamani yake, akikwambia Bwana yuko kazini usiogope, Bwana yuko kazini usiogope, Bwana yuko kazini usiogope, Bwana yuko kazini usiogope, usiogope.
Jifunza anavyomsikiliza Roho Mtakatifu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Joshua. Siku nyingine Mungu anaongea kwa kutumia kinywa chake. Alafu nikisema, mtoto wangu amesema hivi, Roho Mtakatifu anasema, yani mimi naongea alafu nasema mtoto wako. Si ametokea kwa mtoto wangu. Kuna siku nyingine nimeshangaa napita kwenye mambo mazito namna hii, nashangaa mtoto wangu ananiambia, baba usijali, kila kitu kitakaa sawa. Sasa najiuliza kamejulia wapi? Roho Mtakatifu ananiambia ni mimi nakwambia usijali, kila kitu kitakaa sawa. Jamani, haleluya, haleluya. Mungu anaweza kuongea kutokea eneo lolote lile, usimtengenezee kanuni. Umezoea Mungu anatokeaga kwenye ile kona, akitokea nyuma huku utatafuta kwenye kona umpati mpaka kesho. Jifunze njia zake Roho Mtakatifu. Baadaye hiyo hela nyingine ilikuwa haijapatikana. Mungu anisaidie nimalize, namaliza ushuhuda. Nikaendelea kuhubiri. Wakati nahubiri watu walikuwa wananyanyua hivi viti vya plastiki viwana luka juu, wengine wanalia, alafu nawaambia tulieni, tulieni. Mungu ananiambia bado hajamaliza, tulieni. Baadaye wanarudi wanakaa kwenye viti hivi. Upako ulishuka siku ile, moto ulipita kila mahali. Niko madhabahuni, Mungu anafungua macho yangu, nikaona watu wanaenda kwenye ATM zao kwenda kufungua kuleta sadaka zingine. Mungu akaniambia usijali, na ile iliyobaki nitamalizia, wewe achana nayo, piga kazi yangu. Wakati naendelea kufundisha namna hii ile namaliza, Mungu wa ajabu sana. Tumerudi sasa kule ambako tumeenda kukutana na watu wangu wa kamati tuweze kumaliza vizuri. Wakaniambia mtumishi na mama na watumishi wengine nendeni chumba hicho hapo. Ngoja si wana kamati tukae huku tukatulie. Baada ya muda wakasema tunaomba mje huku. Wanatusomea ile budget na pesa zilizopo. Tunakuta hakuna deficit, hata ile milioni zingine tulizokuwa tunazitafuta zimeshakuwa covered. Nikamwambia mke wangu, unakumbuka nilikwambia nimeona watu wanaenda kwenye ATM zao wanafungua wanaweka pesa. Tuliondoka hawakutuambia zimetoka wapi na sisi hatukuwauliza zimetoka wapi. Cha msingi Bwana ameleta. Jamani, haleluya, haleluya. Nyosha mkono namna hii, sema ee Roho Mtakatifu. Achilia sauti yako, sema ee Roho Mtakatifu. Wewe bado hujanielewa, achilia sauti yako inatoka na nguvu. Sema ee Roho Mtakatifu, asante kwa jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jioni ya leo, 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 ninaanza upya na wewe Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaomba ushirika na wewe kuanzia leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimina moyo wako kwa Bwana. Simama juu, nyosha mikono yako juu. Mungu anatengeneza watu walio tayari. Nyosha mikono yako juu, mwadhimishe Bwana kwa maneno yako. Reshandara mashila bakandara makolia. Kama unaweza nena kwa lugha mbele za Bwana. Nena kwa lugha mbele za Bwana, nena kwa lugha. Fumba macho yako, nena kwa lugha, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu, nena kwa lugha kama unaweza. Mwambie Bwana, ninajiachilia kwako. Acha kuona aibu, nena kwa lugha. Fungua kinywa chako. Leshandara mashila, lekandara bakolia mandara, lekandara bakolia mandiria, leshandara bashila bandaya, mandara bakolia mandiria,
Gusa pindo la vazi la Yesu. Kilichofanya apone sio pindo la vazi la Yesu, ni sababu aliweka imani kwamba akipata nafasi akajipenyeza